Barakallahu fikum Markazu Salihin. Daima tutamkumbuka mzee wetu Sheikh Ali Othman. Daima tutawakumbuka ndugu zetu, walimu wetu, vipenzi vyetu Ustadh Ahmad Ali Othman, Ustadh Said Ali Othman na kila ambaye kwamba ameitumikia Markazu Salihin. Wote tuwakumbuka na tutaendelea kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko aliko, awaweke katika makazi ambayo kwamba ni mema. Tumemaliza daur ya kasida na tumefurahi kila markazi ambayo kwamba tumeialika wameshirikiana na sisi na wametupa kasida yao. Sasa itafuata dauru shuara. Tunao baadhi ya ikhwa ambao wameandika mashairi yao katika munasaba kama huu. Twapenda tuwazime masikio yetu tusikie yale ambayo kwamba watatupa, ikiwa inshallah tutaanziwa na mwanafunzi wa Ustadh Fadhil Al-Ustadh Said, yeye ana biati zake ambazo ameandika. Kisha baada yake tutafuata kama majina tutakavyoyasikia. Atakuja khirij wa Markazi Salihin Ustadh Faisal, pia yeye ana maneno au ana mashairi yake ameandika. Kisha atakuja mmoja katika talaba wa Al-Ghannaa Al-Islamia Said Othman, pia atatupatia mashairi yake. Kisha atakuja mwanafunzi wetu ambaye ni mashairi yameandikwa na mwanafunzi wetu Ramadhan, akampa mwanafunzi mwenzake au wanafunzi wenzake wawili, watakuja watusomee Ansar na Abubakar. Kisha mwisho kabisa tutamaliza na mtoto wa mudiri wetu mkubwa Ali Muhammad Ali. Hapa ndio itakuwa imekomea dori la mashairi. Kisha nitaregesha kipaza sauti kwa mudiri wetu wa markaz, yeye ndio atatuhitimishia yale ambayo kwamba amebakia. Ustaz Said, tafadhal mashkuran wa maajura.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kusimama kwangu hapa, najua si adabu kusoma mashairi mbele ya shuara ambao kwamba wako hapa na mbele ya watu ambao kwamba wamevama katika lugha. Kwa hivyo naomba kama itakuwa kuna makosa ya hapa na pale wafumbie macho, kwa sababu bado ni wanafunzi kama tulivyotangazwa na al-Ustadh Hussein kuwa mwanafunzi wa Ustadh Fadhil, sio mwalimu. Kwa hivyo naomba wale ambao kwamba ni shuara, min bainihim Al-Allama ibn al-Allama Al-Sheikh Saleh Ba Hassan. Naomba watu wasifumbie macho na wewe pia ufumbe macho insha Allah, kwa sababu huwezi fananisha shairi za lugha ya faslu awal na shuara wale ambao kwamba wamebobea katika shairi. Kasida kama hii nimeitunga kwa munasaba wa samai, kuwapumbaza ndugu zangu maustadhi wetu watoto wa Sheikh Ali Bute. Kwa hivyo ni hadia, ni zawadi naitoa, kwa sababu tunapokuwa na huzuni, na tumeambiwa hapa kama tuna huzuni, kitu ambacho kwamba yatuondosha huzuni ni annayu wattaru walmirwasu tuhyina wa tudhhibu shajwa anna thumma tashfina. Samai ndio hutuondosha sisi huzuni. Kwa hivyo na kasida yangu nimependa kuwapumbaza kwa hii samai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lahfun shadidun ala al-akbadi yudhwina wal qalbu shakin wa fi murri al-hawa hina lamma atayna tabiban kay yudawina min marad ash-shajwi yahma fi al-hasha fina qala at-tabib fa inna al-bidha yunbina an-nayu wat-taru wal-mirwasu tuhyina wa tudhhibu ash-shajwa 'anna thumma tashfina. Lahfun shadidun 'ala al-akbadi yudhwina والقلب شاك وفي مر الهوى هينا لما أتينا طبيبا كي يداوينا من مرض الشجو يحمى في الحشا فينا قال الطبيب فإن البيض ينبينا الناي والطار والمرواس تحيينا وتذهب الشجو عنا ثم تشفينا. ففي السماع كلام ليس فيه خنا بل فيه ما ينفذ الأحزان والحزن. فيه كلام بمدح المصطفى زكنا دع العذول يعاني الحقد والشجنا واجن ثمار كلام البيض خير جنى إن الغناء غنى بل في السماع منى يا ليت عاذلنا يصغي فيدرينا. ففي السماع كلام ليس فيه خنا بل فيه ما ينفذ الأحزان والحزن. فيه كلام بمدح المصطفى زكنا دع العذول يعاني الحقد والشجن واجن ثمار كلام البيض خير جنى إن الغناء غنى بل في السماع منى يا ليت عاذلنا يصغي فيدرينا. وغني ما دمت مشتاق النبي ولها تولها العاشق المسلوب منه نهى واعلم بأنك قد أعطيت خير لها نفخ المزامير فاترك من شنى ودها وفي المزامير فازمر تزدد التلها لآل داود مزمار صفا وزها وسر مزماره بات بأخينا. إلى كؤوس الشدى بالحب مد يدا أسا تزول بها ما عاشق كمدا وشنف الأذن بالنبرات مجتهدا واهجر مقالة حساد إذا حسدا واحفظ كلام الإمام البيض حين شدا ونبرة نمقت بالحسن ذات صدى تحلنا في الهوى كأسا وتروينا. واشرب سلافا مشوبا بالمديح كذا تغدو قليبك من أذواقه نبذا. نديمك المصطفى، نديمك المصطفى المحمود يا حبذا، شرب من الحب يفني عاشقا جبذا، وإن ترد ما تزيد الذوق فاسمع ذا، خذ في السماع مداما تحتسيه لذا، تحوي الفناء به ذوقا وتمكينا. والسلام عليكم ورحمة الله.
Ustadh Faisal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah mashairi haya yametungwa na ndugu yetu Ustaz Salim Adam Qais, tukisaidiana, alafu tukatafuta kijisauti tukajaribu kuweka inshallah. Ni mazito na majonzi Tulopata swalihina kuwapoteza vipenzi, si zamani mwaka jana, twalia tukiwaenzi warahamu ya Rabbana, twalia tukiwaenzi warahamu ya Rabbana, kifo chao kiligonga Tariqa Bani Alawi, walimzuru wali Shekhe Ali baba yao, tukawa nao wawili hauli ya mwisho yao, samai kawakali tukaterema na wao, samai kawakali tukaterema na wao, kifo chao kiligonga Tariqa Bani Alawi. Siku chache zikiwaona hufuatana, mapema utawakuta kwenye burdana vijana, kibulani wazileta adhkari za mabwana, kibulani wazileta adhkari za mabwana, kifo chao kiligonga Tariqa Bani Alawi. Nashidi walikisoma mapema msikitini, maneno ya maulama kwa twalaba walondani, wakizifanya lazima wawili hawepukani, wakizifanya lazima wawili hawepukani, kifo chao kiligonga Tariqa Bani Alawi. Wakiwepo kinarani maulidi huterema, kaswida watazighani wamswali hashima, twariwatie mizani Rabbi ghfirli kwa hima, twariwatie mizani Rabbi ghfirli kwa hima, kifo chao kiligonga Tariqa Bani Alawi. Ni wapenzi wa Mtume kwa kweli tuliwaona, walishiriki kwa shime Firqatul Muhibbina. Yabidi leo tuseme sifa zao tulona, yabidi leo tuseme sifa zao tulona, kifo chao kiligonga Tariqa Bani Alawi. Ahmadi ni mwepesi daima yeye mteshi, hata kwa simu hukosi, mitani yake hutoshi. Kaelewana na insi, vitendo na matamshi, kaelewana na insi, vitendo na matamshi, kifo chao kiligonga Tariqa Bani Alawi. Hotuba yake nzima Ustadhi Ahmadi ya siku hiyo ya Juma ilisafisha fuadi, ili tupate
Bani Alawi Ahmadi akighani na kichwa hukitikisa na shida zenye maani kila mtu mgusa. Mola waeke peponi bila adhabu kugusa. Mola waeke peponi bila adhabu kugusa. Kifo chao kiligonga Twarika Bani Alawi. Ustadhi wetu Saidi naye ni wa roho safi, mikazo yake shadidi akifanya kwa insafi, lugha yake ni baridi kwa maneno yalo safi, lugha yake ni baridi kwa maneno yalo safi. Kifo chao kiligonga Twarika Bani Alawi. Walikuwa kwa elimu kwa wakubwa masharifu, wakafanya ya muhimu kwa dini yetu nadhifu. Saidi kawa imamu kaswalisha watukufu. Saidi kawa imamu kaswalisha watukufu. Kifo chao kiligonga Twarika Bani Alawi. Walitufundisha sana masomo ya kihakika na ardhi kwa mapana, buhuri zote kushika. Kama wafili twanena twawili rasti sifika. Kifo chao kiligonga sana Twarika Bani Alawi. Hata yalipowadia mauti yao walimu walishika njema njia na twalaba maalumu. Lengo wenda kwa nabia kumsifu wanahamu. Lengo wenda kwa nabia kumsifu wanahamu. Kifo chao kiligonga Twarika Bani Alawi. Waliondoka warudi kwenda kwake msifika, kushiriki maulidi wamridhishe Rabuka. Na huko Makina Rodi eneo taru kufika. Na huko Makina Rodi eneo taru kufika. Kifo chao kiligonga Twarika Bani Alawi. Wafahalini vijana siku hiyo twakumbuka, ni tarehe 20 mwezi 3 ulofika. Wakenda kwa Maulana alasiri tukingika. Wakenda kwa Maulana alasiri kutungika. Kifo chao kiligonga Twarika Bani Alawi.
Shukran Ustadh Faisal. Sasa atafuata mwanafunzi wa Al-Ghanna Said Othman, na yeye atasomea mashairi yake.
Ramadhani waja, Ramadhani waja.
Ni huzuni, ni huzuni, waumini ni huzuni, ni huzuni, ni huzuni, Swalihina ni huzuni. Kwa jina lake Manani ndilo nilioanzia, alotawala mbinguni hadi hukuwarijia, mauti akabaini kuwa kwetu ni sheria, turahani Rayani Saidina Ahmadi. Walokuwa na jamali katika hii dunia, wakampenda Rasuli swala kumfikishia, mwishoni ni ajali iliyotumalizia, turahani Rayani Saidina Ahmadi. Nikitizama swafuni picha zao zanijia, bado wamo fikirani wala watwabia, pengo hili kwa yakini nani atatuzibia, turahani Rayani Saidina Ahmadi. Pole ndugu Muhammadi kwa hili kuwashukia, kutuwepo Ahmadi maulidi kushashia, nyoyo zetu zibaridi leo zinamlilia, turahani Rayani Saidina Ahmadi. Ni mageto na faidi kwa ndugu yetu Saidi alokwenda hakurudi, amekwenda kurudi Saidi kwa isinia, turahani Rayani Saidina Ahmadi. Nakuomba Rahmani ndugu kuturahamia, kwa hini ya hisani peponi kututilia, wafurahi naamini tumalo mpokea, turahani Rayani Saidina Ahmadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalan ni kuwaomba radhi wale ambao tumeyakata mashairi yao. Ustadh Faisal, najua ulikuwa hujamaliza kusoma. Sheikh Said, najua ulikuwa hujamaliza, lakini na wakati pia nao hauturuhusu zaidi ya haya ambayo tumeyafanya. Mtoto wetu Ali na yeye mashairi ameandikiwa, lakini insha Allah tutayasikiza wakati mwingine, siku nyingine, ikiwa umri huko, kwa sababu tunataka tufanye mambo na tumalize kwa wakati na tuweze kutoa karamu kwa wakati, kwa sababu bado tukitoka hapa tuna shughuli ambazo ziko mbele yetu. Hili ni la kwanza. Pili, tusiwaweke sana mashehe zetu sada waliotoka mbali wakaja hapa kwa ajili ya kutuunga mkono katika jambo kama hili. Tuhakikishe kuwa wameweza kurudi majumbani wakajipumzisha, ili kufikia usiku tuwatarajia tena tuwe nao katika hafla kama hii. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kabla hatujamuomba mmoja katika sada walioko hapa atuzungumzie, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa rai nzuri, rai ya kumwelekea Mwenyezi Mungu, ya kutawassal na Bwana Mtume Muhammad, iliyotolewa na kipenzi chetu Sheikh Muhammad Said Shimasi. Kabla hatujamaliza yote tuyamalize, tutasoma as-salatu al-mudhariya na tutaisoma hali ya kuwa sote tumesimama. Lengo ni moja, lengo ni kumuomba Mwenyezi Mungu afungue ule uzito ulioko hapa, msikiti ujengwe. Yeye yuko tayari, hata kesho yuko tayari kuujenga, lakini kuna matatizo ya hapa na pale ambayo yako nje ya irada yetu, yako nje ya irada yake, yako nje ya irada ya wale ambao tuko hapa Swalihina. Lakini lau vile vizingiti vitaondoka, wallahi hata kesho tutafanya dua hapa baada ya maulidi na msikiti uangushwe, mwakani tukija tuwe tuna msikiti wa kutosha. Kwa hivyo tutawassal kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad kwa kuisoma Salatul Mudhariya, ule uzito ambao uko Mwenyezi Mungu inshallah aulainishe. Mwenyezi Mungu ampe nguvu ndugu yetu Sheikh Shimasi ayatimize yale ambayo ameyakusudia. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, Swalihina hapa ilipofika si juhudi ya mtu mmoja. Usitoke fikra ya kuwa labda hii ni ziara ya fadhilatu walidina peke yake. Ni kama namna tulivyozungumza juzi, mahali huwa kuna kiongozi, wale walioko chini yake huenda mbio, lakini kisha baadaye huonekana yule ambaye ndiye kiongozi. Na kwa bahati hapa kiongozi ilikuwa ni mzee wetu, lakini alikuwa na wengi waliomsaidia mpaka Swalihina ikafika hapa ilipofika. Wa kwanza ambaye Swalihina ikitajwa haiwezi kutajika bila ya kulitaja jina lake ni mzee wetu, ami yetu, Sheikh Bwana Idi Mngatana. Ustadh Bwana Idi Mngatana ana dori kubwa na ni mzee tumemuona, tumeishi naye. Ana dori kubwa Swalihina kufika hapa ilipofika, na leo Mwenyezi Mungu amempeleka mbele za haki. Dua hii na yeye pia tumemkusudia. Katika waliofanya juhudi kubwa ambaye hatufai kuwasahau ni Sharifa Hashim. Sharifa Hashim ana dori kubwa, huu msikiti kujengwa hivyo ulivyojengwa, huu ni msikiti wa tatu. Hii madarasa kujengwa ilipofika hapa ilipofika, hii takriban ni madarasa ya tatu, ni mbio zake na wale waliokuwa pamoja na yeye. Itakuwa ni makosa ikiwa hatutowakumbuka watu kama hawa ambao walifanya juhudi kubwa. Sisi watoto leo twala matunda yao. Miongoni mwa waliofanya kazi kubwa ni ustadhi wa kwanza aliyekuja hapa, Ustadh Umar Said Mgatana. Ustadh Umar Said Mgatana ndiye mwalimu wa kwanza aliyosomesha hapa Swalihina, lakini umri wake ulikuwa ni mfupi. Mwenyezi Mungu akamkhitari, akafa, akazikwa. Kaburi lake lilikuwa mbele ya msikiti. Msikiti ukipanuliwa, kaburi limeingia ndani. Wale wanaosema Swalihina mbele kuna kaburi, si kaburi, ni sura, ni ramzi, ni ishara ya kuwa mwalimu wa hapa wa kwanza amezikwa hapa kwenye kibula, lakini kaburi lake liko ndani ya msikiti. Baada ya kufariki yeye, ndiyo akaletwa mzee wetu. Ameletwa namna gani? Mzee wetu amesoma Lamu kama alivyotuambia miaka 7 kwa mwanachuoni wa fiqhi, mwanachuoni wa kihakika Al-Allama As-Sayyid Muhammad Bahsan Ibn al-Habib As-Sayyid Ali Badawi, ambaye ni mzee wa mwanachuoni.